Hili ni jiwe la chuma, ironstone, ni ishara ya ulinzi madhubuti ambao walikuwa wanaofanya Chifu Mkwawa.
Unapoizungumzia Tanzania katika kujikomboa kutoka mikono ya wakoloni kwa wakati huo ikiitwa Tanganyika, huwezi kuacha kutaja jina la Mkwavinyika Munyigumba Mwamuyinga. Hapa namzungumzia Mtemi Mkwawa. Huyu alikuwa ni kiongozi mkuu wa kabila la Wahehe katika Tanzania ya leo wakati wa vita ama mapambano dhidi ya ukoloni wa Kijerumani mwishoni mwa karne ya 19. Mwaka 1855 ndio tarehe yake ya kuzaliwa na mwaka 1898 Julai 19 ndio tarehe aliyofariki dunia baada ya kujiua kwa kujipiga na risasi. Sasa kama ulikuwa haufahamu, ni kujuze tu ya kwamba kabla ya kifo chake Chifu Mkwawa ama Mtemi Mkwawa kwa muda mwingi alikuwa amejificha katika mapango yaliyopo chini ya maporomoko ya kiimani mkoani Njombe, kwa wakati huo ikiitwa Iringa. AyoTV na millardayo.com tumepata nafasi ya kufika katika mapango ya siri ya Chifu Mkwawa ambaye alijiua kwa kujipiga risasi. Hapa tunaelezwa ndani ya mapango haya watu wengi hupendelea kufika kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali ikiwemo za kutambika. Mbali na hilo pia hapa kuna jiko la Mkwawa ambalo lina miaka 100, huku mchwa wa ajabu akitajwa kutafuna sehemu ya historia ya Chifu Mkwawa ikiwemo kitanda, kiti na vitu vingine alivyovitumia, wakiacha jiko tu katika mapango haya.
Naitwa Leonard Nsajigo Mwakajange, ni mwongoza utalii Mpanga Kipengere. Karibu kwenye pango la Chifu Mkwawa. Pango hili lilianza kutumika takriban miaka 130 iliyopita. Lilitumika mwaka 1891 hadi mwaka 1898 mara tano kwa vipindi tofauti. Ikumbukwe pango hili yalikuwa ni maficho ya Chifu Mkwawa. Ngome ilikuwa Kalenga Iringa, lakini maficho yake yalikuwa ndani ya hifadhi ya wanyamapori Mpanga Kipengere. Ilipofika mwaka 1894 Wajerumani walivamia Kalenga. Walivyovamia Kalenga, Chifu Mkwawa alishinda vile vita Kalenga. Alivyowapiga Wajerumani, ile ikawa somo kwa Wajerumani kwamba kwa nini huyu Mwafrika katushinda vita ngozi nyeusi. Wakaongeza kasi. Kadiri walivyoongeza kasi, naye Chifu Mkwawa alipata akili ya kutengeneza silaha zake hapa pangoni. Kwa kulikuwa kuna ufuaji chuma unaendelea. Kwa alikuwa na zana nyingi za asili. Lakini wakati huo huo Chifu Merere wa Wasangu ambaye yuko bonde la Usangu Mbeya, walikuwa hapo karibu. Hivyo Chifu Mkwawa alikuwa anamhofia Chifu Merere kwa sababu Chifu Merere alikuwa ni puppet ama kibaraka kwa mkoloni, kwa sababu yeye hakupenda ukibaraka ule, ila alikuwa akihofia kwamba Chifu Mkwawa anaweza akachukua eneo la Usangu na yeye akakosa kumiliki ama kuwa mtawala. Hivyo ikambidi kutoa siri, kumpeleleza Mkwawa yuko wapi, kisha kupeleka siri kwa Wajerumani. Kwa upelelezi ule ulikuwa unasaidia. Kwa baada ya hapo Chifu Mkwawa alikuwa anakaa yeye pamoja na wazee watatu. Hao wazee kulikuwa kuna mzee wa wingu, lakini kulikuwa kuna herbalist, huyu alikuwa ni mganga wa tiba za asili kupitia mimea, lakini kulikuwa kuna mnajimu astronoma. Alikuwa anakaa na hawa kupanga mipango ya namna ya ulinzi uimarishwe vipi pangoni na namna ya kurudi Kalenga. Sasa mzee wa wingu hapa pangoni alikuwa na kazi gani? Mzee wa wingu kazi yake ilikuwa ni kuota ndoto, na alikuwa akiota ndoto mbili tu, ndoto ya wingu jeusi na ndoto ya wingu jeupe. Akiota wingu jeusi maana yake kaota shari, vita. Akiota wingu jeupe kaota amani. Sasa ilitokea mwaka 1898 mzee wa wingu aliota ndoto tatu, nyeusi, wingu jeusi, wingu jeusi, wingu jeusi. Akajiuliza, kwa nini nimeota wingu jeusi mara tatu tofauti na kawaida? Akaja kutoa taarifa kwa chifu. Chifu akataharuki, akasema hilo wingu jeusi umeliota linaonekana liko magharibi kwa maana ya Usangu, ama mashariki kwa maana ya Ruvuma, ama kaskazini kwa maana ya Kalenga. Akamwambia nimeota wingu jeusi upande wa kaskazini Kalenga.
Akamwambia sasa kuna nini Kalenga? Akaenda kuuliza mizimu, na katika kuuliza mizimu alikuwa anatumia fuvu la nyani aina ya yellow babuni, nyani wadogo wale, kuzungumza, kufanya mawasiliano na mizimu. Mizimu ikamwambia rudi, rudi kukalenga, arudi Kalenga. Sasa katika kurudi Kalenga akawa anajiuliza nitarudije Kalenga? Yaani natoka kwenye amani naenda kwenye vita, kwa nini? Akawa anagoma, ana ukakasi. Mizimu ikawa inamwambia rudi Kalenga, akaona aondoke. Kumbe kuondoka kwake ndo kulikuwa ni mwisho wake. Aliporudi Kalenga hakukaa muda mrefu sana. Wajerumani walipamba moto, walipovamia himaya yake, kunusuru maisha yake, aliamua kujipiga risasi. Lakini lengo la kujipiga risasi Chifu Mkwawa ilikuwa hataki ngozi nyeupe, kwa maana ya mzungu, kuchukua utukufu wake. Alikuwa hataki. Yaani alikataa Mwafrika kutawaliwa. Ndo maana mpaka anakufa alijipiga risasi kutokukubaliana. Aliwaonyesha mimi sijakubaliana na nyie mtutawale. Kwa baada ya kifo chake, kichwa chake kilichukuliwa na Wajerumani, mwili wake uliachwa. Kwa hiyo wale wanaohusika na Chifu Mkwawa waliuzika mwili wa Chifu Mkwawa, maisha yakawa yanasonga mbele. Wakati huo kwenye pango la Chifu Mkwawa huku hifadhi ya Mpanga Kipengere, wazee wale walikuwa hawajui nini kinachoendelea kule Kalenga. Wakawa wanajiuliza mbona chifu arudi? Mbona chifu arudi? Wakasema kuna nini? Wakasema bwana, hebu tuulize mizimu. Kuuliza mizimu, mizimu ikawaambia kesho kutwa kuna tukio litatokea. Wakasema tukio gani hili? Wakasubiri kesho, kesho kutwa kweli wakaona kuna wadudu wengi sana. Hasa hao wadudu hawakujua kama ni wadudu, wakajua mnyama. Wakasema mnyama gani mweusi yule kule? Wanaangalia, kumbe ni wadudu wameshikamana, walikuwa na mita 6. Walikuwa kama siafu wamebebana. Wakawa wanakuja pole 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 pole, wanawashangaa wale wadudu. Wale wadudu wakawashangaa, wamegoma kuondoka pangoni, wako juu ya kitanda cha Chifu Mkwawa, wanaendelea kukitafuna pamoja na kiti chake. Walikuwa ni mchwa. Ndio huu mchwa leo ambao umejitengeneza hapa. Na mchwa hauongezeki, maajabu yake. Kwa hivyo wakarudi kwa waganga kuuliza kwamba kuna nini. Waganga wakawaambia sisi hatuna jibu, rudini kwenye mizimu. Wakarudi kwenye mizimu. Walipowasiliana na mizimu, mizimu ikawaambia ishara ya wadudu kuja, hao sio wadudu wa kawaida. Hawa wadudu wameamriwa na Mungu mkuu, Mungu aliyeumba vyote, ndiye ameamuru hawa wadudu waje pangoni kuleta taarifa, kwa sababu yule mliyemtegemea kashafariki, Chifu Mkwawa kashajiua Kalenga. Kwa hivyo hawa wadudu wameleta taarifa kwamba huyo alikuwa ni kiongozi wenu, mkombozi wenu, alikuwa ni shujaa wa Afrika. Na ikumbuke kweli Chifu Mkwawa alitikisa dunia mwishoni mwa karne ya 19, kwa sababu kipindi hicho Ujerumani ndio nchi ambayo ilikuwa ina nguvu za kivita duniani kama leo Marekani ama Urusi. Basi baada ya kuona hivyo, mizimu ikawaambia walinde ili pango, na wakawaruhusu kwamba kama kuna shughuli yoyote itafanyika waruhusu matambiko. Kwa hiyo wakawa wanaruhusu matambiko kufanywa na jamii ambazo zinazunguka maeneo haya. Lakini hili pango lilikuwa ni siri sana. Hata kuanzishwa kwa hifadhi ya Mpanga Kipengere mwaka 2002 ilikuwa ni kazi hadi kukabidhiwa hili pango. Walikubali kutoka maeneo yote, kufidiwa, lakini sio pangoni. Kwa nini sio pangoni? Kwa sababu pango hili limebeba ishara ya kishujaa na kizalendo Tanzania.
Mbali na hilo, pia ni kujuza ya kwamba maporomoko ya kiimani yanatajwa kama ni maporomoko ya tatu kwa ukubwa barani Afrika, huku wageni wakifika hawaachi kufanya ibada na kuomba vitu mbalimbali ikiwemo kutatuliwa shida zao.
Maporomoko ya Kimani ni poromoko la upili kwa ukubwa Tanzania, likianza lile la Kalambo Waterfalls. Poromoko hili lina urefu wa meta 202, lakini poromoko hili la Kimani lina pango la Chifu Mkwawa, ambalo pango hilo pia lina vyumba vya siri ambavyo Chifu Mkwawa alikuwa akizungumza. Poromoko hili lina mabwawa mengi ambayo watalii huja kuogelea. Ukiacha hivyo, pia kuna viumbe adimu kama kaa pamoja na kobe maji ndio ambao hupatikana ndani ya maji ya Kimani. Maporomoko ya Kimani ni ya kipekee kwa sababu yana muundo wa ngazi. Maji yake hushuka kutoka juu na kuelekea chini hatua kwa hatua. Pia kuna bwawa la mapenzi ambalo watalii huja kuburudika. Lakini pia kuna madimbwi mbalimbali ambayo watu huja kuingiza miili yao hasa sehemu za miguu kwa ajili ya kupoza mwili. Maporomoko ya Kimani ni maarufu kwa sababu yana mvuto wake wa pekee, sauti ya maji inayolia na msitu uliozunguka eneo hili. Lakini yapo karibu na maporomoko ya Nyaugenge ambayo maporomoko yenyewe ni ya matobo, hollow like.
Kwa upande wako unaweza kutenga nafasi na muda kwa ajili ya kufika katika maporomoko ya Kiimani na kujionea maajabu na chumba cha siri ama pango la siri la Chifu Mkwawa. Baraka TZA ametusogezea video zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.